Naam, kwa taarifa ambazo zimetufikia hapa Talent Online TV ni kwamba klabu ya Simba imepanga kumsajili moja kwa moja mshambuliaji wa kimataifa wa DR Congo Deo Kanda mwishoni mwa msimu huu baada ya mkataba wake na klabu ya TP Mazembe kuisha. TP Mazembe iko tayari kumrejesha Kanda ili kusaini mkataba mpya baada ya kocha Mihayo kufukuzwa kwenye klabu hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Nipende tu kukukumbusha kwamba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi kama ilivyo ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali, basi naambiwa Msimbazi wanakuambia wako tayari na klabu ya Simba imepanga kumsajili moja kwa moja Deo Kanda. Tunafahamu kwamba mkataba wake unamalizika kule TP Mazembe mwisho wa msimu huu, lakini na TP Mazembe wao nakwambia iko tayari pia kumrejesha Kanda ili kusaini mkataba mpya baada ya kocha Mihayo kufukuzwa kwenye klabu hiyo. Sasa sijajua Mihayo ndo alikuwa na shida na Kanda au vipi, lakini pia klabu ya Simba imepanga kusajili wachezaji sita wapya ikiwa mabeki watatu, wawili wa kati, mmoja wa kulia, viungo wawili na mshambuliaji mmoja, na itawaongeza mikataba kiungo Sharaf Shiboub, Mzamiru Yassin, Pascal Wawa, huku ikipanga kuachana na Shiza Kichuya, Tyron Santos, Yusuf Mlipili, Saidi Ndemla na Garson Fraga. Hizi ni habari ambazo zipo pale Msimbazi na zimetufikia tukaona sio vibaya. Lazima tukuletee kila ambacho ni haki yako wewe kukisikia ama kukiona moja kwa moja kupitia Talent Sport ya Talent Online TV.
Ishu ya rais wa CAF kutua Bongo kuzinufaisha Simba na Yanga. Kivipi? Ni kwamba ule ujio wa rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Ahmad Ahmad hapa nchini utazipa matunda mazuri klabu kongwe nchini Simba na Yanga kimataifa, ambapo tunafahamu kwamba rais huyo alikuwepo kwenye uwanjani Machi 8 wakati Yanga ilipoibuka na ushindi mbele ya Simba Sport Club kwenye mchezo ule uliopigwa pale Machi 8 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mchezo wa pili. Habari zinaeleza kuwa licha ya kuja kwenye ziara ya siku tatu, ilikuwa ni maalum kushuhudia ushindani wa Kariakoo Derby pale unapowakutanisha watani wa jadi, namna ushindani unavyokuwa. Nukuu inasema CAF ina mpango wa kuanzisha ligi ya Afrika itakayozihusisha klabu kubwa zenye mvuto Afrika, hivyo Yanga na Simba ni zingine na Yanga na Simba ili zingine ni lazima zitazamwe mechi zao. Ujio wa rais wa CAF ni maalum na ulitabiriwa na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kushirikiana na Yanga na Simba kwa lengo la kumshawishi Ahmad ili aweze kuziingiza timu hizo kwenye ligi ya Afrika ambayo itazihusisha klabu zenye mvuto. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema taarifa hizo nimezisikia, lakini bado taarifa rasmi sijazipata, hivyo ni suala la kuvuta subra. Naam, huyo rais wa CAF Afrika baada ya kutua Bongo, taarifa nzuri ndo hizo. Bwana, pia nikitazama upande wa habari nyingine inaniambia draw ya kwanza jishindi. Nasema viongozi wa klabu zinazoshiriki ligi kuu England kukutana leo, ishu ya mikataba na mikataba nayo ni shinikizo. Katika habari wa habari za michezo za kimataifa hizo. Naam, lakini pia lala salama, umuhimu wa umakini kwenye ligi zote ni lazima ili kuepusha janja janja. Bwana. Haya. Hebu tuangalie habari inasemaje. Ni kwamba msimu wa mwaka 2019-2020 wa ligi kuu Tanzania bara taratibu unazidi kumeguka, ikiwa kwa sasa timu nyingi zimebakiwa na mechi 10 na nyingine mechi 11 ili kukamilisha mzunguko wa pili. Tunaona kwamba kwa sasa ligi imesimamishwa kwa muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya kupambana na virusi vya ugonjwa wa korona. Katika hili tahadhari lazima ichukuliwe. Ushindani unaonekana dhahiri kwa kila timu kufanya yake panapo inapopata nafasi ya kucheza na kufanya kile ambacho wameelekezwa ili kupata pointi tatu muhimu, jambo ambalo Mashabiki wamekuwa wakilishuhudia ndani ya uwanja. Kwa sasa tunaelekea lala salama. Shirikisho la soka Tanzania TFF halipaswi kulala wala kuzembea, pamoja na timu zenyewe kutunza nidhamu kwa kufuata taratibu za mpira. Licha ya kwamba kwa sasa ligi imesimama, bado kuna timu ambazo zimekuwa zikipata matokeo mabovu kwenye mechi zao ambazo walicheza. Kila timu inakuwa ishajua hatima yake kutokana na kutambua nini imevuna na inahitaji kufanya nini, kwa kuwa imeshapata picha ya kile kilichokuja mbele yake. Zipo ambazo zinaona kabisa nafasi yao ya kubaki ndani ya ligi ni lazima washinde mechi zote zilizobaki, huku mambo yakiwa magumu, hakuna namna, ni lazima wapambane kushinda mechi zote. Moto kwa waamuzi ambao wanafanya uzembe kwa makusudi uendelee, usipoe. Pia elimu wapewe, kwa kuwa nao ni binadamu, wanapaswa wakumbushwe namna ya kufanya ili wafuate sheria zile 17. Waamuzi wanashikilia furaha na maumivu ya timu iwapo watashindwa kutenda haki. Kinachotakiwa ni kuwa katika maadili na kufuata kanuni. Hakuna jambo lingine linalotakiwa kwa sasa zaidi ya utekelezaji. Kwa wale viongozi ambao wanashindwa kuheshimu miiko ya kazi, wanapaswa wachukuliwe nidhamu ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanafanya makusudi kutimiza wajibu wao. Kwenye utendaji wa kazi ni muhimu kuongeza umakini na kuacha dharau, kwani haijengi na sio utamaduni kwenye ulimwengu wa kimichezo. Waamuzi walikuwa wanafanya maamuzi yao kwa kuwa hakuna aliyekuwa anawafuatilia, na hata kama wanafuatilia basi walikuwa wanachelewa kutoa maamuzi, hali iliyokuwa inaongeza kiburi. Timu nyingi zinazocheza mechi ambazo hazirushwi na Azam TV ni mbaya kutokana na rekodi zao kuwa mbaya pindi wanapochezesha mechi za aina hii na ushindani kukosekana, hasa kwa wale ambao wataamua kutoa malalamiko yao. Raia ni kwamba rai yangu kwa TFF kuwa macho muda wote kwenye mechi hizi ambazo kila mmoja anapigania timu yake ipate matokeo bila kujali anacheza na nani na katika wakati gani. Hilo hajui zaidi ya kutazama matokeo chanya kwake. Mechi za ugenini kwa sasa zinakuwa ngumu kwa timu zote kutokana na kuwepo kwa kampeni ya kila timu ishinde mechi zake za nyumbani ili na hii ni ngumu na mbaya kwenye soka letu, kwani haileti ushindani bali inakuwa inazalisha chuki. Hakuna ambaye anapenda kupata matokeo mabaya kwenye michezo yake ya mwisho, hali inayofanya wengi kulazimisha mambo ambayo wanatarajia kutokea. Hili halijakaa sawa. Kwa mechi ambazo ni za lala salama na kwa salama na zitapata nafasi ya kuonyesha na Azam TV, kuna umuhimu wa kuwa katika uangalizi maalum ili kupunguza janja janja za kampeni ya kila mmoja ashinde mechi zake. Ili kuepukana na maamuzi haya, TFF ni lazima iwafuatilie waamuzi kwa ukaribu, hatua kwa hatua, na kutoa maamuzi hapo hapo na sio kuwafungia macho. Wanaua soka letu kwa mapenzi yao binafsi. Sheria 17 lazima zifuatiliwe na viongozi wa timu wanapaswa wakomae kwenye maandalizi na sio kutaka kushinda nje ya uwanja. Hilo halipo sawa, ndiyo maana tunapata timu ambazo zinashindwa kufika mbali. Ukubwa wa ligi kuu bara unatakiwa uthaminiwe na kila mmoja ambaye ana timu bila kujali aina ya timu alionayo na ile ambayo anacheza nayo. Itakuwa ajabu kupata matokeo ya mezani. Naona kuna timu ambazo zinajitetea kushuka daraja, ila zinatakiwa zitumie mbinu bora ya kushinda mechi zao na sio kutengeneza hujuma kwa kanda ama mikoa ambayo ina timu ambazo hali yake sio nzuri. Kila mkoa kwa sasa naona kumekuwa na kampeni ya kutaka kuona timu zao zinashinda mechi zao zote. Hii ni mbaya na inaua ushindani waziwazi. Waache timu zishinde kwa kupambana.
Kama kuna timu ambayo inapambana na inapanga matokeo kwa njia zake za ujanja ujanja, ikibainika inatakiwa ichukuliwe nidhamu kali na iwe mfano kwa timu nyingine zenye tabia ambayo sio nzuri na ziweze kuacha mara moja. Tunataka bingwa apatikane kwa uhalali na sio kuungaunga mpaka apatikane. Italeta dosari kwenye soka letu hasa wakati wa mashindano ya kimataifa. Ligi kuu daraja la kwanza pia ni muhimu kuongeza umakini, kwani tayari timu zimeanza kujijengea ufalme wao kwamba lazima zipande na kushiriki kwenye ligi. Zipo zile ambazo zimeona mwanga wa kushiriki pamoja ama moja kwa moja kwenye ligi na nyingine zinatambua kwamba zitaangukia kucheza play-off, na hizo nazo zimeanza kufanya madudu yao ili wakutane na timu ambazo wanazitaka. Katika hili, kwa timu ambazo zinapambana kupanda daraja zinatakiwa zikumbuke kwamba atakayepanda kwa hila atashuka bila kutarajia. Kwa kupanda ni habari nyingine na kushinda mikiki mikiki ni habari nyingine. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, tano notification, hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme kutoka hapa sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia usisahau kutufuatilia Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Asante kwa kuniazima macho na masikio yako kwa takribani dakika chache hizi. Sina la ziada, nikutakie.